To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, leo hii tunayo taarifa mbaya sana kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu mwenendo wa uwekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuhusu uongo na kile kitu ambacho kimeweza kujificha katika uwekezaji na ile 20 bilioni ambayo mwekezaji aliweza kupaswa kuweza kuiweka katika akaunti ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunayo full story. Isa Masudi ambaye huyu ni mjumbe kutoka katika ile bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club upande wa wanachama anathibitisha kwa mara nyingine tena kuhusu kwamba Mo Dewji hajaweza kutumbukiza ile pesa, lakini pia kuna sintofahamu ya usaliti ambao anataka kuweza kuizunguka Simba. Kabla ya kuweza kukupa hiyo full story, nikukumbushe kwamba ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel pendwa ya Sanga TV. Na karibu sana niweze kukuangazia, kukupa full story ya kile ambacho kimeweza kujiri katika siku za hivi karibuni kwenye sintofahamu, giza nene, giza totoro, lakini pia kile ambacho kimeweza kujificha katika uwekezaji na mfumo mzima wa transformation kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Mo Dewji, mara baada ya watu wengi kuweza kukosoa, kuweza kuhoji, kuweza kupinga kwamba mchakato haupo sawa, lakini pia kwamba Mo Dewji hajaweza kuweka zile pesa. Walionekana kama wanachuki binafsi na Mo Dewji, lakini pia walionekana kama wapinga maendeleo na walionekana kama vibaraka ambao wamekuja kuweza kuichafua Simba. Leo hii Isa Masudi ambaye huyu ni mjumbe kutoka katika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club upande wa wanachama anathibitisha kwamba madudu ambayo yapo katika ile transformation ya Mo Dewji kwenye uwekezaji, lakini pia kwenye ile 20 bilioni ameweza kuyataja hapa na tutakuja kukuangazia. Lakini pia kuna sintofahamu kubwa ambayo wanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa viongozi, wameweza kuwadanganya sana wanachama, lakini pia mashabiki na wapenzi wa timu yao kwa kile ambacho hapo awali waliwaaminisha kwamba ile pesa tayari imekwisha kuingizwa katika akaunti maalum ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mtu ambaye ni miongoni mwa hao ambao wameweza kuaminisha, lakini pia walizungumza hapo awali kwamba ile pesa tayari imeweza kuingizwa katika akaunti, ni huyu ambaye leo hii anakuja kuzungumza tena kwamba ile pesa haijaingizwa, anaitwa Isa Masudi. Sasa hii taarifa inakuja mara baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club wote wameshinikizwa kuweza kujiuzuru na mwekezaji wa Simba Sport Club, na mzungumzia Mo Dewji. Leo hii baadhi ya wajumbe wa bodi upande wa wanachama wameweza kuongea na kutupa taarifa kamili kuhusu kila ambacho kinaendelea ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mwenendo wa uwekezaji na ile 20 bilioni ya mwekezaji kwa wapi. Mjumbe Isa Masudi amesema kuwa kuna watu lakini pia kuna vitu wameweza kupishana na mwekezaji Mo Dewji kwa sababu vinakiuka utaratibu na matakwa ya kikanuni na sheria ya katiba ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na nukuu baadhi ya maongezi ambayo aliweza kuongea Isa Masudi akisema, hatuwezi kuwa na taasisi ambayo kila baada ya muda fulani watu wanajiuzuru. Fedha zote ambazo Mo Dewji alikuwa anazitoa, yaani za kununulia mchicha, kununulia kanda mbili, boksa za wachezaji, zote zile ambazo ameweza kutoa kwenye Simba Sport Club anazidai, ameeleza zibadilishwe ndio ziwe mtaji wa 20 bilioni ambazo anatakiwa aipe Simba. Aliongea Isa Masudi ambaye huyu ni mjumbe wa bodi kutoka upande wa wanachama wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa utata unaanzia hapa kwa Isa Masudi ambaye hapo awali alionekana na kuweza kuthibitisha kwamba ile 20 bilioni tayari imekwisha kuingizwa kwenye ile akaunti maalum ya Simba Sport Club akaunti, na leo hii anakuja kupinga na kuweza kuthibitisha tena Kauli nyingine tena ambayo anatengua ile kauli yake ya kwanza kwamba ile 20 bilioni imekwisha kuingizwa katika akaunti. Sasa hivi anasema 20 bilioni haijaingizwa kwenye ile akaunti. Lakini pia mbaya zaidi, kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza kwamba pesa ambazo Mo Dewji alikuwa akikitoa kwa wachezaji ambazo zimenunua mchicha, zimenunua boksa, zimenunua kandamili, yani kila pesa ambayo ameweza kutoka au imeweza kutoka katika ile mfuko wa Mo Dewji, hiyo ndiyo pesa ambayo inapaswa kuweza kujumlishwa, hesabu zipigwe mpaka ionekane kama 20 bilioni imekwisha kufika, basi moja kwa moja ndiyo pesa ambayo inapaswa kuweza kuwekwa kwenye ile akaunti na ndiyo ambayo inapaswa kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa ya uwekezaji. Yalizungumzwa mengi sana hapa kwenye huu uwekezaji, wengi wakapinga, wengi wakabisha, lakini pia Mo Dewji ameonekana kama ni kigeugeu, ni mtu ambaye anataka kuwazunguka Simba, kwa sababu hapo awali, siku za hivi karibuni, alitoka katika vyombo vikubwa vya habari ambavyo vipo nje ya mipaka ya Tanzania na akasema Simba ameinunua na watu hawakumwelewa. Leo hii anakuja kuthibitisha na kutoa kauli ambayo inawaacha wengi midomo wazi kwamba ile pesa ambayo anaichangia timu, ile pesa ambayo alikuwa anaitoa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, zile bonus zote, lakini pia pesa za matumizi, hizo ndizo 20 bilioni ambazo zilipaswa kuweza kutolewa na kuweza kuweka kwenye ile akaunti. Basi wanapaswa kuweza kupiga hesabu zote ili kuweza kuonesha ni kiasi gani cha Simba ambacho wameweza kutumia na pesa gani wameweza kuipokea kwa Mo Dewji, kitu ambacho ni kinyume na makubaliano, kitu ambacho ni kinyume na kile ambacho kipo katika klabu na sheria ya katiba ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sintofahamu imeibuka, sintofahamu imeweza kujionyesha hapa. Na hapo awali kulikuwepo na tetesi ambazo zinazagaa mitandaoni kwamba Mo Dewji ameweza kuisusa Simba, Mo Dewji hatoi pesa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanatoa pesa zao kwenye mifuko na wanaziendesha. Basi hii kauli huenda ikaenda kuthibitishwa na kwenda kudhihirishwa kwamba ni wazi yale ambayo yaliweza kusemwa ndiyo ambayo leo hii yanatokea na kuweza kuitafuna Simba. Uongo, lakini pia ile tetesi za kumtaka kumlinda mwekezaji ambazo Simba viongozi wake waliweza kuzitengeneza hapo awali, ndicho ambacho leo hii kinakuja kuwatafuna, ndicho ambacho leo hii hiyo dhambi inakuja kuwaumiza wekundu wa Msimbazi Simba. Hawakuweza kuwa wazi kwa mashabiki, hawakuweza kuwa wazi wa mchakato ule ambao ni mchakato wa uwekezaji msimu huu wa mwaka 2024/25 ambao Simba Sport Club imefanya vibaya katika michuano mingi ambayo ilikuwa ikishiriki. Ndiyo msimu ambao haya yote yanakuja kuibuka, msimu ambao Simba inapaswa kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia muda mwingi kuweza kuboresha kikosi chao, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa imara na wanarudisha mshikamano na umoja ndani ya timu hiyo. Ndiyo msimu ambao yanaibuka mambo mengi ambayo yanaendelea kuwavuruga. Pengine wale ambao walisema Simba huenda ikapoteana katika msimu wa mwaka 2023/24 na 24/25, basi hawakukosea, kwa sababu huu msimu walipaswa kuweza kuboresha benchi la ufundi, kuweza kuboresha uongozi wao, lakini pia kuweza kuwa bega kwa bega na yule ambaye inaaminika ndiye mwekezaji mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Mo Dewji. Lakini hali si shwari, yule ambaye alipaswa kuwa mwekezaji na kutoa pesa za usajili ndiye ambaye anachochea na anaonekana kwamba anaivuruga, lakini pia anaenda nje ya yale ambayo waliweza kukubaliana. Bana, hii chakato huu jambo ni zito kweli kweli. Basi nikwambie kwamba tunayo taarifa ambayo itakuja hapa, tunaendelea kuichakata na kuiconfirm. Ikithibitishwa zile taarifa ambazo tumeweza kupewa, basi moja kwa moja tutakuja kukupandishia na kuja kukuachia mwanafamilia wa Sanga TV.